Hello guys, this is CJ Music Caleb Julius and welcome back for another video tutorial. Yeah, leo tuko fungua B flat and tunaenda kuangalia this song by Minister Dr. Ipyana. The major scale of B flat, this is your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and back to 1. So tuanze na the introduction part. So one chord.
NAWEZAJE kunyamaza wakati umefanya?
Sawa, hebu tuangalie hiyo intro. Okay, so introduction inaanzia hapo. Kuna hiyo sequence ambayo inaanza, na kizuri ni kwamba my friend JG Production James ambaye ndo music director nadhani wa hii nyimbo amepost free loop ama sequencer, so I'll be using it also hapa kuitumia. So kuna kitu kinaanza kwenye hiyo sequence hapo mwanzoni kabisa ambayo ni kama melody, inakuwa ni parada kwenye one chord, then flat 6 pada, then da da da, nawezaje. Sawa, wimbo unakuwa umeanza. Okay, so hapo nimeitumia hiyo sequence ku show up. Unaweza ukaidownload for free kabisa kutoka kwenye link iko hapo kwenye description, hiyo loop kwenye page ya JG Production. So introduction, tuko B flat. Okay, so hiyo ta da da da, nadhani melody tu imelia kwenye stems kama sikosei, kama vimalimba fulani vya vibells ta kurudi one chord. So unaweza ukaingia na hiyo one chord ambayo ni B flat at 9, then ukaenda 2 kwenda 3. Sawa, unaweza uka include hiyo flat 7 ama ukaiacha ukafanya tu 3 ambayo ni B flat over D. So 1 then 2 3, alafu unaenda tena 4 ambayo ni E flat. Okay, sawa, alafu hapa inafanya para, tunaenda hiyo flat 6 chord ambayo hii chord ni C minor 7 flat 5, sawa, ikiwa kwenye inversion. So hii note ya C unaweza ukaiweka hapo kwenye inversion ama hii ikahamia hapa, so ni kama second inversion. Okay, na hii chord tutakuwa tunaitumia mara nyingi kwenye flat 6 ama over 2, unaweza kuwa unaitumia hivyo. Okay, so from the top 1 then 2 3 then tada kwenda hiyo chord ambayo ni 2 3, sawa. Alafu wanaanza na hii, sawa, kuna hiyo progression ambayo inaanza kwenda 4, so inaanzia 1. So unaweza ukafanya hizo which ni sasa hapa nafanya 1 ambayo ni dominant, unafanya kwenda 4, sawa. So hiyo 1 ambayo ni dominant kwenda 4 kwenda 1 over 5. Sasa hapa rhythm ni ya muhimu sana, alafu 5 kurudia tena. So hiyo kwenye 5 ambayo inarudi 1, nafanya kwenye 5, so kurudi afu tena narudia ta, sawa, na hit ile diminish.
kurudia tena 1 over 5. Okay? Alafu sasa this time around wanafanya kurudi 3 ambayo ni 5 flat 5 4 kurudi 3. Alafu ndo inaingia hiyo he namna hii sijaona kwanza wimbo nawezaje kunyamaza. So hiyo he it goes kwenye flat 7 ambayo unaweza ukawa unapiga na iko tutakuwa tunaitumia pia mara nyingi. So flat 7 ambayo ni A flat unaweza ukawa unaitumia under hii F minor 6. Sawa, unaweza ukafanya hivyo. He namna kwenda ile chord ambayo hii chord ni kama hii sasa, ila sasa iko kwenye inversion. Of course ni C diminish triad kwenye hiyo inversion over your flat 6. Namna hii kwenda 1 over 5, alafu unaibia 6 ambayo ni G minor, unaweza kufanya G minor 7 kwenda 2, this nice chord ambayo ni C7 sus 2. Ni kama nimeshika G minor ikiwa kwenye inversion over C, kufunga 5 5 ambayo ni F au 5 ya hivi, alafu ukapiga sijaona namna hii, ambayo hiyo melody tunaimba melody ya wimbo ambayo ni 1 2 grace note kwenda 3 kwenda 5, alafu 2 2 1, alafu unafunga na 4 over 5. 4 yangu ni E flat over 5 ambayo ni F. So utakuwa unaona hizo inversions, ni kodi ni hizo hizo, ila inversions ni za msingi sana kwenye aina hizi za nyimbo. So hebu tuipige tena intro from the top na wao pia. Okay? So tunaenda flat 6 alafu 6 5 kurudi 1.
Nawezaje nyamaza
Sawa?
wakati umefanya namna hii, sijaona namna hii.
So progression ni 1 2 3, unaweza ukapita 5 1, alafu flat 2 2
Nawezaje kulia wakati umefanya wema namna hii,
6 2
sijaona namna hii.
kwenda 5.
Nawezaje kunyamaza?
Okay, sawa. Hebu tuangalie progression ya wimbo. So progression ya wimbo akishaanza nawezaje kunyamaza, sawa, then 2 3 wakati umefanya highway namna hii, then sijaona namna hii, sawa. So progression kwanza tunaanzia 1, I mean tunaanzia 5 kutokea kwenye intro. Nawezaje kunyamaza kurudi 1, alafu 2 waka. Sasa hii 2 actually ni A flat ambayo ni flat 7 yako major ikiwa kwenye inversion yoyote over 2. So unaweza ukafanya nawezaje kunyamaza, then 2 wakati, afu hii 3 ni 1 over 3, ama unaweza ukawa unafanya hii diminish, sawa, D diminish, au wakati umefanya inaenda 4 5 4, sawa. So from the top, nawezaje kunyamaza, then 2 wakati, then sasa zingine tu ni rhythms. So unapita flat 2 ambayo ni diminish, Ukijua kwenye inversion zote itafaa sana. So unawezaje kunyamaza wakati tunaenda ile 4 ambayo ni minor. Sasa unaikumbuka hii chord inaweza ikatumika over flat 6, over 4 na over 2. So kwenye 4 inakuwa ni minor 6 ya E flat. Namna hii, then 6 2, sijaona namna hii, kurudi 1. So nikienda hiyo namna hii, then naibia 6 2. Hii ni voicing nyingine nakupa kwenda 5, alafu hii 5 unaigeuza inakuwa ni sus, ambayo hii ni kama C minor triad ikiwa kwenye first inversion over 5 kurudi 1. Sawa, so sasa sitaki kuchezea kwenye hiyo bass rim huku. Nawezaje kunyamaza? Okay, so unaona kama hii tu niliyoenda ni ile ile A flat kwenye inversion, wakati umefanya, then nafu nienda C minor, so naenda diminish ikiwa kwenye inversion kwenda C, he, umeona ile ile chord ambayo ni kama C diminish, namna hii. Hii ni voicing nyingine tena ya 2 ambayo ni 13 chord. So 5 4 over 5 sasa, ambayo unaweza ukaifanya kwenye inversions zozote. Nawezaje kunyamaza 2 wakati umefanya he namna hii 6 sijaona namna hii. Sawa, 5 nawezaje wakati, ngoja nikupe hiyo. So the second round, nawezaje kutulia, then 2 3 wa 5 5 ambayo ni minor 9, F minor 9 wa afu kurudi 1 kati umefanya major 7 ya 4 alafu 2 highway namna hii 6 2, naikumbuka hii 2 ya kwenye intro kwenda 5. Kama umegundua nacheza sana na inversions. Sawa, alafu sija, unaweza kuwa unatumia hiyo melody pia. So tupige nao. Okay, tupige nao. So 2 3 4.
Umefanya haiwe sijaona, nawezaje tulia? Aye, wakati umefanya haya.
Okay, ngoja nikuonyeshe hiyo. So nimepiga nawezaje kutulia, then 3 4 wakati umefanya flat 2 2, alafu he namna hii. Sawa, nimetumia ile diminish 3 4 kwenda 1 over 5. So alafu 2 labda sijaona namna hii. Sasa hapo unaweza ukawa unatumia hizo arpeggios na runs. Okay, so inakuwa nawezaje kunyamaza. So kwenye 3 kwenda 4. Sasa nimefanya kwenye 3 umefanya flat 2, unaweza ukafanya sasa. Sawa, kwenye F6 nimefanya rootless ambayo ni minor 9 ya G kwenda 2 5.
Sasa inabaki creativity. Ngoja nikupe hichi kitu hapa. So unaweza nawezaje kunyamaza, alafu 2 3 kwenye 5. Okay. Okay, sawa. Nimefanya 1, nawezaje kunyamaza. Okay, then 2 3. Alafu ile 5 1 4. Sasa 5 1 nilikuwa nafanya minor 9 ya F kwenda 1 kwenda 4 ambayo ni major 7. So ile chord ambayo nilikuwa nafanya mkono wa kulia ambayo ni A flat major 7 naiweka kwenye left hand kama rootless ya 5 alafu 1. So 5 ni hichi kidole tukinarudi hapa kwenda 4 ambayo ni major 7. Hapa ni nakupa option mkono wa kulia kucheza scale ambayo ni blues ya G. So nawezaje kunyamaza 2 3 wa. Okay, so hizi tu ni colors. Okay, so nawezaje kunyamaza 2 wa he namna hii. Sasa nimeenda sharp 5, sharp 4. Okay, ambayo ni diminish namna hii, then 2 sija. Hizi chords mara nyingi zitatumika pale mbeleni hasa kwenye worship, lakini hebu tumalizie, kuna segment fulani hivi hapa katikati kutoka kwenye mziki hapo. So 4 6 hapo tena. Okay, hebu nikupe hiyo. So tunarudia ile aiwe namna hii sijaona namna hii, alafu aiwe 4 kama kwenye intro nakumbuka ile, alafu hii kodi unaikumbuka? Nilikwambia tutaitumia. So kwenye hicho kipande highway then 2 sijaona namna hii highway. So ile sasa hapo ni rhythms tofauti tofauti, ile sijaona sawa, alafu 5 usiende hizo 5 hizo, labda kwenye worship huku mbele. Hebu tumalizie hiyo segment ya worship. Huku kwenye worship unaweza ukabadilisha kabisa progression. Ngoja nikupe mfano. So okay, unarudi 4. Okay, 3 6 2 4 5. Okay, unaweza ukarudi 4 3. Kwenye worship hapo unaweza ukafanya hiyo progression. So we Yesu namna hii, alafu karudi 5 over 4, sijaona namna okay, hii 3 za, alafu ukapita 6 ambayo ina hiyo diminish, alafu 2 e Yesu namna hii sijaona namna hii 3.
Namna sijaona da, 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 da. Sasa hapo unacheza tu na melodies na rhythm. Da, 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 da. Sijaona namna, au anapiga pa da da da. Sawa. Yeah. So extra thing ambayo naweza nikakupa labda ni kwenye hii kwamba nawezaje kunyamaza. Sawa. Wa sawa. Hey Yesu namna hii nimepita hiyo 5 4 3. So nawezaje kunyamaza? Sawa. Unaweza kuwa unatumia minor, melodic minor ya huyo E flat. Okay? Blues ya G ku add color. So God bless. I hope kuna vitu umejifunza. Sequencer hii inapatikana bure kabisa. So nawezaje? Sawa, unaweza kuwa unafanya baadhi ya vitu na namna hii. Nawezaje kutulia? 2 then 5. Wakati umefaa. 5 over 4. Ni 5 over 4 over 5. Okay, God bless you guys. I hope I'll see you on the coming sessions through CJ Music. Amen.